Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Siku nyingine tena tuko maeneo ya Ilala Boma, Dar es Salaam. Tumekuja kupiga story na shabiki wa Simba Sports Club GB 64 kuelekea katika mchezo wa dabi. Mimi naitwa Ibrahim Rajabi, Ibra JR. Unaweza kuniita Ball D, Ball Dancer. Nikidunda dunda na gozi la ng'ombe maeneo haya. Nyuma ya kamera ni Ibra. Twende sambamba. Na niko na GB 64. Eh bwana, dabi ipo haipo?
Dabi ipo.
Nasikia kuna mashabiki wengine wanasema dabi hakuna.
Huyo sio mshabiki wa mpira. Na ni wageni. Unajua tatizo la kizazi cha sasa hivi hawajui historia ya dabi. Umeelewa? Wewe jiulize, kuna mechi ya KMC na Simba, KMC na Yanga, Azam na Simba, Azam na Yanga. Kuna JKT Tanzania na Yanga, JKT Tanzania na Simba. Zote ziko Dar es Salaam. Kwa nini zisiitwe dabi? Umeelewa? Ina maana dabi ina vionjo vyake. Ili mechi itwe dabi kuna viashiria gani? Kuna nini? Yaani vitu kama hivi, mara imeahirishwa, mara watu wamegoma, mara wamefanya nini, huyu karuka ukuta, huyu kafanya huyu kagomea tarehe, huyu, yaani ndio inaleta ile nini ladha ya dabi. Sasa kama wewe hizi ladha wewe unakuwa usitaki, ni sawa sawa umemchukua kuku alafu hutaki ndimu, hutaki pilipili, hutaki chumvi. Wewe utakuwa na matatizo. Hivi kuku bila chumvi au ndimu ananoga? Sasa hizi ndio ndimu na ndio chumvi za nini? Za mechi ya dabi. Na ndio maana hii mechi inakuwa nini? Inakuwa tough, inakuwa tight game. Kwa sababu ndio maana ikaitwa dabi. Kwa sababu ina tradition hapo ina science. Hizi sasa ndio tradition za dabi.
Mpaka kususa susa hiyo.
Hey, hizo ndio tradition. Kwani Yanga anakuwa alioni gate kuu? Si anaruka ukuta? Au Simba alioni gate kuu, si anaruka ukuta? Kwa nini wanaruka ukuta? Hizi ndio chumvi na ndio vionjo vya dabi. Na ndio maana hii mechi ikaitwa dabi. Si umeelewa? Mechi hii mpaka kuna mchezaji alishawahi kufa, Sembuli alishakufa kwenye mechi hii. Sio shangaa tarehe, mchezaji alifia uwanjani mechi hii.
Kwa mwaka gani?
Miaka 60 60 70 70 huko. Umeelewa? Alikufia uwanjani kwa sababu ya mechi ya dabi.
Kwa ni shabiki wa timu gani? Simba.
Sio shabiki, huyu ni mchezaji.
Mchezaji wa Simba.
Alikuwa mchezaji wa Simba. Umeelewa? Kwa hiyo dabi ina vitu vingi. Dabi nyingine ilikuwa hapo Tanga, Coast na nani? Na African Sports. Mpira ule ulipasuka katikati, kipande kikaingia golini, kipande anacho golikipa. Kwa nini sasa hivi vitu visitokee kwenye mechi zingine? Ndio maana zikaitwa dabi. Si umeelewa? Hapo ukiona, yani ukishangaa kuahirishwa kwa mechi, wewe hata dabi za Ulaya usifuatilii. Manchester na nani? Na Liverpool haikuahirishwa mwaka juzi. Watu si walikaa uwanjani na tumekaa kwenye TV tunasubiria mechi ya Manchester na Liverpool. Mechi haikuchezwa. Watu wa Manchester wamegoma kuchezea mechi. Wanataka mwekezaji wao aondoke. Au umesahau? Mechi haikuahirishwa. Finali Liverpool na Real Madrid. Ni dabi ya ile ni dabi ya UEFA. Umeelewa? Ufaransa. Mechi iliahirishwa masaa mawili. Wachezaji wamepasha, wamemaliza. Mashabiki wa Liverpool wako nje wote wamegoma kuingia uwanjani. Sijui walikuwa wanahitaji nini. Mechi ile ilikuwa ichezwe saa 3 dakika 45, 4 kasoro ikaenda kuchezwa saa 5 na. Yaani huu ndo unapata uhalisia wa mpira wa mechi ambazo zina mvuto, mechi ambazo zina nguvu. Sasa wewe ukishangaa mechi kuahirishwa tarehe 8, ikaja ikapangwa tarehe 15, ikaja imepangwa tarehe 25. Wewe uko unashangaa na maana hujui historia ya dabi, kwa sababu dabi ishaahirishwa mara 14, hii ya 15. Kuna mechi kahusika Yanga kusababisha mechi iahirishwe, kuna mechi amehusika Simba, kuna mechi amehusika Fati, kuna mechi amehusika serikali, kuna mechi amehusika TFF. Sasa jiulize kwa nini Azam na Simba, Azam na Yanga haziahirishwi? Umeelewa? Hii ndio dabi. Na hii imetokana na tradition tuliowekewa na wazee wetu tangu kipindi hicho. Simba wana nyota yao, Yanga wana nyota yao. Simba wana tarehe yao kutokana na nyota yao, na Yanga wana tarehe yao kutokana na nyota yao. Simba wana siku yao, Yanga wana siku yao.
Tarehe 25 ni nyota ya siku ya nani hiyo?
Tarehe 25 ni witiri Simba.
Simba na kwa mbabe.
Kwa sababu kinyota ukichukua herufi za kwanza, sawa, 45, yani nani herufi tatu za kwanza inatengeneza 41 kwa upande wa Simba, yani SIM. Si umeelewa? Inatengeneza 45, namba 45 kinyota.
Kwa 45 ni witri. Ukichukua na tarehe witri, ukijumlisha lazima upate shufwa, kwa sababu tunasema hodi plus odi is equal to what? Si umeelewa? Unapata shufwa. Si umeelewa? Lakini ukichukua shufwa uka plus na witri unaenda kupata witri. Si umeelewa? Si umeelewa? Kwa hiyo na Simba namba 41 ukijumlisha na 25 au ile 15, ndio maana Yanga akakimbia. Lakini ndio maana tunasema Yanga hapa amekanyaga, amekimbia mkojo, ameenda kukanyaga nini? Mavi. Karuka mkojo kakanyaga mavi. Yaani Yanga ni sawa tarehe 15 na 25 ni sawa sana Abdalla ukamwita Dula. Wote ni Abdallah. Si umeelewa? Zote ni witri. Ndio maana nikamwambia wana Simba tulieni 15 na 25. Si umeelewa? Lakini mechi inakuwa na vipindi hivi. Mechi inachezwa saa 11. Kama inachezwa saa 11 maana yake kuna vipindi viwili. Kipindi cha kwanza dakika 50 ni za Simba. Kwa Simba anatakiwa imalize mechi kipindi cha kwanza. Si umeelewa? Kwa sababu itakuwa ndani ya tarehe yake. Kwa sababu siku Kiislamu kinajimu inabadilika saa ngapi? Saa 12. Ina maana ikishabadilika saa 12 tayari dakika 30 za mwisho zinakuwa za nani? Za Yanga. Si umeelewa? Inakuwa tarehe nyingine, sio 25 tena, itakuwa 26.
Sasa GB 64
Na ndio maana mechi ile ya tarehe 8, kama unakumbuka ile mechi, kipindi cha kwanza kilikuwa ile ilikuwa tarehe 3 nadhani ile tuwafungwa goli 5. Naikumbuka tarehe 5. Mechi ilikuwa ya Simba, lakini kwa sababu saa 11 kipindi cha kwanza kilikuwa cha Simba. Kama unakumbuka kipindi cha kwanza mechi ilikuwa ngapi ngapi? Si 1-1. Kipindi cha pili tarehe ikawa 6. Kipindi cha Yanga Simba akachezea chuma hizi
kaa 5-1.
5-1. Si umeelewa? Natafuta tarehe zote zilizochezwa hizi mechi, ingiza kwenye hichi ninachokuambia. Yaani Simba 41, Yanga namba 40. Yanga ukichukua ile Y, A na N, ukijumlisha unapata namba 40. 40 ukijumlisha na 25 inakupa ngapi? 65. 65 haigawanyiki kwa 2. Mechi sio yake. Mpaka siku ije ibadilike. Sisi tulokaa chuoni. Kwa Simba anataka aimalize mechi dakika kabla ya azana kulia, Simba awe ameshamaliza mechi. Tia 3, tia 2, tia ngapi, afu rudi defense. Si umeelewa? Na ndio maana tarehe za dabi zimebadilika. Tarehe, yani masaa ya kucheza dabi, angalia imetoka saa 10 imewekwa saa 11.
Kwamba ni mpango mkakati.
Yaani ikiwekwa saa 11 maana yake hapa hamna upendeleo. Kipindi kimoja cha Simba, kipindi kimoja cha Yanga. Mimi nakupa elimu.
Hii elimu.
Ingewekwa saa 10 ina maana vipindi vyote vili ni vya Simba. Yanga asingekubali kucheza tarehe 25. Hii amekubali kucheza tarehe 25 kwa sababu anajua kipindi kimoja cha Yanga, cha Simba, kimoja cha Yanga. Kwa sababu saa 11 kipindi kimoja itakuwa saa 12 kasoro. Dakika 15 wanaenda mapumziko, 12 na dakika 5 mechi inaanza. Ni siku nyingine. Kwa hiyo kipindi kinachofuata ni cha Yanga. Si umeelewa? Ndio maana unaona wamekubaliana mechi ichezwe. Tarehe ya kupanga na muda wa kupanga kwenye mechi ya dabi inakuwaga ngumu mno. Yaani hizi unaweza ukapanga ratiba nzima alafu mule kwenye Simba na Yanga mle zinakuwa gap.
Lakini sasa GB 64, mashabiki wa Yanga wanasema nyie mashabiki wa Simba hamna jeuri kama wao, kwa sababu Yanga walisema hawachezi na hawakucheza kweli kweli, mchezo umeahirishwa. Lakini sasa hivi sauti za chini sana zinasikika, mashabiki wa Simba wanasema hatuchezi. Lakini hatuchezi ya Simba ni kama vile haijatiliwa mkazo hivi. Nitakuwa sahihi kusema kwamba mashabiki ambao wanasema Yanga ndo wanaoongoza mpira wa Tanzania, wanachotaka kinakuwa.
Ngoja nikwambie jambo. Simba level tulofika sio level ya kufanya upumbavu wanaofanya Yanga. Si umeelewa? Sisi ni timu namba 5 barani Afrika. Umeelewa? Yeye yuko nje ya 10 bora. Sisi chochote tutakachokifanya lazima FIFA CAF wasikie. Yanga hata afanye nini anaonekana ni katimu tu kadogo kadogo kanafanya upumbavu wake huko. Kwa sisi hatuwezi kufanya ujinga wanaofanya wao. Sisi hatuwezi tukaonewa tukakimbilia Ikulu. Wacha kusikia kuna mzee wa Simba akasema akamtaja Mama Samia, mama nini sio nani au Rais Magufuli au nani. Usha kusikia? Kwani hatuonewi? Mechi ya dabi si ile.
Dabi ya kwanza ile tumeonewa zaidi kabisa. Na referee akafichwa kuchezesha tena mechi, kapumzika karibuni miezi 4. Sasa hivi karudi, umemsikia Simba kapiga kelele, kamtaja Mama Samia tusaidie si nini, umesikia? Sisi tunajua mama ana majukumu mazito ya kuiongoza nchi. Watanzania milioni 70 wako kwenye mabega yake. Huwezi kumsumbua kwa kitu kidogo kama hichi. Yaani mtu kama Kayoko eti aizingwe Simba, sisi tuanze kumtaja Mama Samia, hicho kitu hakipo. Simba level tuliofika ni level nyingine. Yaani mimi hata kama mimi mwenzio unavyoniona hivi taratibu zangu. Mimi sikuna tawi la Yanga hapo. Mimi mpaka sometime wananiita bwana Jibi njoo. Sina muda wa kubishana na mtu wa Yanga, level yake ndogo. Sio, umeelewa? Yaani mimi sasa hivi level yangu ni kudiscuss na zile klabu 5 bora barani Afrika kama alivyosema Mo. I'm going to brand Simba within 5 years so as to compete with big club, 5 big club barani Afrika. Hakufanikiwa Mo. Sasa hivi Simba na mangapi? Sasa mimi ninaweza tena nishapigwa chapa. Yaani Mo ameshanipiga chapa kwamba wewe ni mshabiki wa klabu namba 5 barani Afrika. I'm going to talk with Al Ahly, National Ahly. I'm going to talk with Wydad Casablanca. Experience di Tunis, Mamelodi Sundowns, ndo watu ambao natakiwa nibishane nao, Berkane. Sio, umeelewa? Watu ambao Man City, Real Madrid, Manchester ndo watu natakiwa ni discuss nao, kwa sababu tayari na sisi msimu unaofuata mashindano ya kombe la dunia ya Spain timu inaongezwa moja zinakuwa 5. Simba yumo. Renki ya mwaka huu Simba sio 5. Hatuendi kombe la dunia. Sasa hivi nikae kweli nabishana na mtu wa Yanga? Level za ubishani zinategemea na renki. National hawezi akakaa renki moja na vitimu vidogo vidogo. National hawezi draw inataka kupangwa ya makundi akakaa akafikiria vitimu vidogo vidogo eti Yanga sijui nani sijui nani. Anafikiria Simba. Huyu mtu nikiwa naye kundi moja alishanifanya mara mbili. Chupu chupu ya kwanza, chupu chupu nisiende. Chupu chupu nisiende. Si umeelewa? Ndo anakaa anamfikiria Wydad. Hivi Wydad ana hamu ya kupangwa na Simba? Mfano sasa draw inapangwa, Wydad anaambiwa bwana, kati ya Yanga na Simba unamchagua nani ukae naye kundi moja? Hivi anaweza akawa na hamu ya kupangwa na Simba? Why? Kwa sababu tayari tushamsimamisha yeye, tukamwambia wewe uendi, tunaenda sisi na ASEC, kwa sababu wewe umemwachia ASEC akufunga nyumbani kwako. Hizi ndio level, hii ndio standard. Leo mimi ninaweza kabishani na mtu wa Yanga. Yanga hajaweka standard ya kuifunga timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 5 barani Afrika. Yanga kamfunga nani? Misimu hii 8 hii mpaka 10 Yanga amemfunga nani? Kamfunga nani Yanga?
Mamelodi Sundowns goli likakataliwa.
Unaelewa maana ya kumfunga? Kumfunga maana yake yani you going to win. Sawa? Yani upate points. Yani ndio ujue kwamba Yanga ni timu ndogo, huwezi kufunga goli likakataliwa. Level. Umefika ile level. Umeelewa? Lakini Wydad na Simba mechi 4 tumecheza. Yeye kashinda 2 kwake na sisi tumeshinda 2 kwetu. Sisi tuna goli 3, pointi 6 goli 3, yeye ana pointi 6 goli 2. Umeelewa? National Rally na Simba kabla Benchika hajatuletea ujinga ujinga, tukapigwa nje ndani na National. Tulicheza mechi 8. Yeye kashinda 3 na sisi 3. Sare kaja kutoa nyumbani na sisi tukaenda Cairo tukatoa sare.